Tuelekee Handeni Tanga, ambapo katika kipindi kisichozidi miezi 4 halmashauri ya wilaya ya Handeni imeweza kuokoa zaidi ya shilingi milioni 13 kutokana na uwepo wa wanafunzi hewa katika shule za msingi na sekondari zilizopo kwenye halmashauri hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wilaya ya Handeni Godwin Gondwe wakati alipozungumza na waandishi wa habari juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali wilayani humo katika kukabiliana na hali hiyo ya wanafunzi hewa. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka Handeni, Tanga.
Serikali ya awamu ya tano imekuwa ikipiga vita swala la matumizi mabaya ya fedha, jambo linaloungwa mkono na baadhi ya watendaji wengine katika maeneo mbalimbali nchini. Na hapa mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe anaelezea namna alivyoweza kuokoa zaidi ya shilingi milioni 13 kutokana na uwepo wa wanafunzi hewa katika halmashauri ya wilaya ya Handeni.
Na baada ya kupata idadi ya wanafunzi hao hewa, la kwanza tulihakikisha kwanza fedha serikali inarudi. Kwa hiyo nilitoa maelekezo kwa wakurugenzi kuhakikisha kuwaandikia wale wakuu wa shule za msingi na sekondari na kwa kuangalia zile capitation ili fedha ya serikali iweze kurudi. Na mpaka nazungumza sasa hivi leo hii ni kwamba katika wanafunzi wale 3952 walimu katika wanafunzi hao sasa katika wanafunzi hao tayari tulikuwa tunadai kwa halmashauri ya wilaya milioni 13.9 na mpaka nazungumza leo tayari zimesharudi milioni 11.7.
Jambo jingine lilozungumzwa na mkuu huyo wa wilaya ni kuagiza wakuu wa shule wote watumie vipindi vya elimu ya kujitegemea kuandaa vyakula mashuleni.
Kwa hiyo tumesema kwamba kila shule katika vile vipindi vya EK, elimu ya kujitegemea, wahakikishe kwamba alima eka 1 ya muhogo na eka 2 za mahindi ili watoto waweze kupata chakula.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufwe akaelezea mikakati waliojiwekea kuanzia ngazi ya kata ili kuhakikisha hali ya ufaulu inaongezeka.
Kwa ujumla hali ya ufaulu katika wilaya ya Handeni ulipungua kwa maana ya kutoka asilimia 76 mwaka jana mpaka kufikia asilimia 62. Kwa kuna anguko la karibia asilimia 14.
Fikeni Semzige ni kaimu afisa elimu msingi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni. Yeye akataja baadhi ya sababu zilizosababisha kushuka kwa kiwango cha ufaulu kwa mwaka 2016.
Tuna uhaba wa walimu, ukizingatia kwamba mwaka jana mzima hatukuweza kuajiri walimu, hatupata walimu wapya. Lakini pia tuna kundi kubwa la walimu ambao wanastaafu. Kwa upande wa Handeni wilaya, kwa mwaka jana tu walimu 56 walistaafu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amewashukuru wadau mbalimbali kwa mchango wao wa madawati 780 wakiwemo wakala wa misitu nchini TFS. Nikiripoti kutoka wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.